السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Maashira almuslimin, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukurani kwa Jalla fi ula ambaye kwamba ametukusanya tena hapa kukumbushana qala Allahu qala rasulu kwa dakika chache. Inshallah twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie haya ambayo kwamba tutayatanguliza na ayajalie yawe katika mizani yetu mema siku ya Kiyama insha Allahu Ta'ala. Maashira almuslimin, durusi zetu huwa ni tafsiru Quran kila baada ya dhuhuri, lakini kumekuja mapendekezo kuwa tugawanye, tuwe na masiku ambayo kwamba twazungumza, twaelezana na kukumbushana lile lile darasa letu la tafsiru Quran, na tuwe na durusi za kumweleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kadiri tutakachojaliwa kuhusu sira yake na mwenendo wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaona ni wazo ambalo kwamba ni zuri, si baya zaidi, ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tudumu na atupe ikhlasi katika haya ambayo kwamba twayafanya. Ndugu wapenzi wa Islam, tarikh katika Uislamu iwe ni kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kuizungumza tarikh kijumla, ni jambo ambalo kwamba alilolianza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu amewaeleza kaumu zilizopita, manabii waliopita, bali kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaeleza mwenyewe ameziita kuwa ni ahsanul qasas. Ukisoma katika sura Yusuf mwanzo mwanzo, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhaina ilayka hadha alquran. Amwambia Mtume, sisi twakutolea wewe kisa kilichokuwa kizuri zaidi kwa yale ambayo kwamba tumekuteremshia wahi katika Al-Qur'anul Karim, na ni mengi ambayo kwamba ameeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kujua kuwa tuna baba yuitwa Nabii Adam alayhi salam ni kuwa Mwenyezi Mungu amemweleza ndani ya Qur'anul Karim. Tukaja tukajua tuna baba yuitwa Sayyidina Ibrahim ni kuwa Mwenyezi Mungu ameeleza katika Al-Qur'anul Karim. Tukaja tukajua kuna tuna mtume wetu Nabii Musa alayhi salam.
Nabii Isa, Kifli na wengineo wote ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaeleza katika Al-Qur'an, ni kuwa suala zima la tarikh ni kitu muhimu na ni sehemu katika dini ya Uislamu, na ndio wanazuoni waliopita walitenga muda wao mrefu kuandika na kutunga mujalladati ya vitabu kuieleza tarehe. Mtu wa kwanza, ndugu wapenzi Waislamu, kuiandika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wasema ni Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, kijana cha sahaba mtukufu Az-Zubair ibn al-Awwam. Urwa yeye ndo wa kwanza aliyoketi akaiandika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakaja kina Ibn Hisham wakaandika maghazi, wakaja wanazuoni wengine, akaja al-Imamu Ibn Tabari akaandika tarikhi yake, Tarikhu Tabari mujalladati. Akaja al-Imamu Dhahabi akaandika Siyaru A'lami Nubalai, neema ya kitabu. Akaja Ibn Kathiri akaandika Albidayatu wan Nihaya, neema ya kitabu. Hawa wote vitabu vyote hivi wameanza kuanzia kuumba ulimwengu wakaja mpaka pale umri wao ulipokoma. Ibn Jariri Tabari ameanza kuanzia kuumba ulimwengu, akaja mpaka akazungumza Bani Umayya, akahitari. Akaja kina Imamu Dhahabi na kina Alimamu Ibn Kathir, wakaja wao wakaendeleza mbele, wakaja wakaandika kuhusu daula al-Umawiya, Abbasiya, wakaja wakaendelea mpaka kile kiasi Mwenyezi Mungu alichowajalia. Ibn Kathir na yeye akamwandika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja wanazuoni wengine kina Ibn Hajar al-Asqalani, kina al-Imamu Suyuti, akaja bwana mkubwa Ibn Khaldun. Huyu taarikhi yake ilikuwa ya maajabu. Yeye yuwatoka katika, amezaliwa katika mji wa Tunis, yuwatoka yuenda katika miji ya watu, akiketi nao, akijua mila zao, akijua desturi zao, kisha ndo akiandika historia na taarikhi na tamaduni na desturi za watu. Basi ndugu wapenzi Waislamu, ni wanazuoni wengi na vitabu vingi sana wanazuoni wameandika kuhusu taarikhi. Sisi kwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia kwa uchache, tutakuwa tukidondoa upande mmoja na upande mwingine, tukiangalia wanazuoni kwenye kitabu hicho amesema vipi, kitabu hicho amesema vipi, ili tuiunganishe sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotujalia. Leo kwa hizi dakika chache tutaiangalia nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla hatujaianza, tuweza kujiuliza kwa nini sira ya Bwana Mtume Muhammad? Kwa sababu wanazuoni watuambia, man yuridu an yakuna tajiran, basi yoyote ambaye kwamba yataka kuwa mfanyabiashara, basi kudua yake ni Mtume Muhammad. Yoyote ambaye kwamba ni barobaro, kudua yake ni Bwana Mtume Muhammad. Yoyote ambaye kwamba ni mume katika nyumba, basi kudua yake ni Mtume Muhammad. Yoyote ambaye kwamba ni baba katika nyumba, basi kudua yake ni Mtume Muhammad. Yoyote ambaye kwamba ni maskini, kudua yake ni Mtume Muhammad. Yoyote ambaye kwamba ni tajiri, kudua yake ni Bwana Mtume Muhammad. Yaani maisha yote ambayo kwamba mwanadamu yapitia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyaishi. Sasa wa kuigwa ni nani? Ni yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ikawa kuna umuhimu mkubwa watu kumsoma na kumwelewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasabu sharif, nasaba yake tukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'addi ibn Adnan. Haya, nasaba hii wanazuoni wote kwa itifaki wamekubaliana kuwa haina ikhtilafu, kuanzia Muhammad ibn Abdillahi, kuanzia Abdullah mpaka kufika kwa Maadi ibn Adnan, wanazuoni wote wamekubaliana kwa itifaki kuwa hii nasaba haina shaka ndani yake. Hawa ni katika mababu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya Maad ibn Adnan kushuka chini kuna ikhtilafu mpaka kufika kwa Sayyidina Ismail alayhi salam. Kuwa mtume watokamana na kizazi cha Ismail ibn Ibrahim pia hamna shaka ndani yake, lakini kati ya Maad ibn Adnan na Ismail hapa katikati kuna majina ambayo kwamba yamewekwa yana ikhtilafu kubwa, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe amesema kadhaba an-nassabuna, hapa kuna watu wamesema urongo kuhusu nasaba yangu. Lakini hii ambayo kwamba tumeitanguliza kusoma haina shaka ndani yake, na ni muhimu ndugu wapenzi Waislamu, mtu kuhifadhi nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lilasaf, leo utasikia mtu ya kutajia first 11 ya timu, tena atakwambia na mishahara yao, atakutajia na nchi zao walizotoka, atakukwambia kila kitu, wale substitution pia atakutajia, makocha atakutajia wote. Lakini mtu huyo muulize nasaba ya Mtume ambaye yeye wadai ndiyo kudwa yake, ndiyo role model wake, haijui. Mtu huyo huyo ukimwambia akutajie al-khulafa ar-rashiduna, aibu. Mtu hajui wale makhalifa wanne. Au mtu muulize al-asharatu mubasharatu bil janna, wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo ni wapi? Anza kuuma ulimi na kuuma mdomo. Lakini mtu huyo huyo gari likipita, akiona tu ile lebo ya hii ni gari gani, tena atakutajia bei, kutajia model ya intoka mwaka gani. Yani yale masala ya kidunia, dunia ilivyopambika imetuteka, tukatoka sisi katika dunia tukaiacha dini yetu, yale ambayo kwamba ni muhimu ya kuyajua tukawa hatuyajui. Kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kizazi ambacho kwamba kimetokamana na Makureish, na Makureish ni kabila ambalo kwamba limetokamana na Waarabu. Wakati tukitafsiri sura Quraish tuliyaeleza haya, lakini maadamu yamefungamana na sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutarejelea kwa mapana zaidi. Kali kilma cha al-Arab, Kimejengewa kutokamana na asahariyu ama alkifaz, sehemu ambazo kwamba bimaana al-ardhu almujdaba allati la maa fiha wala nabat. Neno la Kiarabu limejengewa kutokamana na vilima hivi viwili, as-sahari, yani mtu ambaye kwamba ametoka katika ardhi ambayo kwamba haina maji wala haina mimea au michache ya maji. Na ndio wale wazungu walipopita kule Sahara Desert wakaiba katika Kiarabu as-Sahari, wakaita Sahara, ndio ikawa Sahara Desert. Waarabu, ndugu wapenzi wa Islam, wamegawanywa sehemu tatu. Kuna al-Arabu al-Baida na al-Arabu al-Ariba na al-Arabu al-Mustariba. Al-Arabu al-Baida, mwenye kitabu atuambia, wahum al-Arabu al-Qudama, hawa ni Waarabu wa tangu, wale wa kwanza kabisa, alladhina nqaradhu tamaman, ambao kwamba wameondoka kabisa, hawako tena. Akasema mithlu, mfano Adu wa Thamud wa Umayn wa Jurhum al-ula, qaumu Ad, watu wa Nabii Hud, na qaumu Thamud, watu wa Nabii Saleh. Hawa walikuwa ndio katika mwanzo wa kabila ya Waarabu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza, akawaondosha. Kisha kukaja al-Arabu al-Ariba. Al-Arabu al-Ariba yatuambia hawa wametokamana na kizazi cha bwana yuitwa Yashjub ibn Ya'rub ibn Kahtan, na wao pia waitwa al-Arabu al-Qahtaniya. Hawa wametokamana na sehemu za Yaman, asili yao sehemu za Yaman, walikuwa wakiketi sehemu kama hizo. Kisha kuna al-Arabu al-Mustariba, hawa wametokamana na kizazi cha Sayyidina Ismail alayhi salam, wao pia wana jina lao waitwa al-Arabu al-Adnaniya, kutokamana na yule babu yao Al-Adnan. Hawa Arabu al-Ariba ambao wametoka sehemu za Kahtan, Yaman, taarikhi yao ni ndefu sana. Wanazuoni wasema wameketi takriban karne 26 kabla ya miladi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani urefu wao miaka mingi sana, na wamepita katika miji mingi kama mji wa Kahtan, wamekuja wameketi katika miji ya Saba ambao hichi ni kizazi cha huyu bwana yuitwa Saba ibni Yashjub. Saba ndio ule mji ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameuzungumza katika Al-Qur'an, laqad kana lisabain fi maskanihim aya, katika mji wa Saba kuna aya, kuna muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameeleza jannataini, kuwa kuna mabustani mawili yapita mito, safari zao wakasahalishiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawabarikia, wakaja wakamkufurisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawaadhibu. Ile tukio la wao kuadhibiwa kutokea mafuriko, ndio wakaanza Wa Saba. Watu wa Saba ndio alikotoka Balkis mke wa Sayyidina Suleiman. Kwa hivyo utaona ni watu ambao kwamba wana taarikhi ndefu sana. Basi wakatoka baada ya tukio kama lile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowateremshia adhabu, wakatoka makabila tofauti tofauti, mengine yakaenda sehemu za Thaqif, mengine yakabura yakaenda sehemu za Najran. Mmoja katika makabila ni Jurhum Thania. Hili kabila laitwa Jurhum, pia lilitoka huku. Wakati latafuta sehemu ya kuketi likapita Maka. Lilipofika Maka likapata pale kuna maji. Wakati Maka wakati huo ni jangwa, hakuna lolote. Aliyoko pale ni Ismail ibni Ibrahim na mama yake Hajar alayhi assalam. Kabila kama hili likamuomba na Hajar maji, akawakubalia. Wakamuomba kuketi sehemu kama ile, wakakubaliwa. Ndipo walipoanza kuketi sehemu kama ile. Ismail alayhi salam akakulia na kabila kama hili, akajifundisha lugha ya Kiarabu mpaka wenyewe wasema akawa ni afsahu minhu, akawa yeye ni mfasihi zaidi, Kiarabu chake kizuri kuwashinda hao kabila la Jurhum. Kisha akaoa Sayyidina Ismail katika kabila kama hili, akazaa kizazi chake kikaendelea. Alimamu al-Bukhari katika sahihi yake amesema nisbatu al-Yamani ila Ismail alayhi salam, kuwa nisba ya Wayaman imeungana na Sayyidina Ismail alayhi assalam, na amelitilia nguvu neno hili Ibn Hajar katika kitabu chake. Ismail, wanataarikhi wasema alikuwa na watoto wengi. Wengine baadhi ya wanataarikhi wasema huyu Adnan ni mmoja katika watoto wa Ismail alayhi salam. Adnan akamzaa Maadi, ndio kizazi hichi cha Sayyidina Ismail kikaanza kushuka. Wengine wasema Adnan ni katika wajukuu wa Sayyidina Ismail, si katika watoto wake. Kwa hivyo kikashuka kizazi cha Sayyidina Ismail kikaja mpaka kwa Adnan, kikashuka kwa Maadi, kikaja mpaka kwa Mudhar, kikashuka mpaka kwa Ilyas. Huyu Ilyas wanazuoni wasema akamzaa Kinana, ambaye Kinana ndio kulipotokamana na kabila la Quraish. Yani Kinana yeye ndio aliwazaa Makureish. Watoto wake ni Fihri ibn Malik, ambaye Fihri kama tulivyoeleza katika sura ya Quraish, Fihri yeye ndio alikuwa akijulikaniwa kama Quraish. Huyu Fihri ambaye ndo Quraish, yeye akazaa makabila mengi ambayo kwamba ndiyo yakaenea yale majina yao yakashika. Miongoni mwao ni Jumah na Sahmi na Bani Adi na Bani Makhzum na Bani Taim, Bani Zuhra.
Na makabila mengine. Wakaendelea kuzaana, ndugu wapenzi Waislamu, mpaka wakafika kwa Abdi Manaf ibn Qusay. Abdi Manaf ibn Qusay yeye akabarikiwa na watoto wanne: Abdushamsi, Naufal, Al-Muttalib wa Hashim. Hashim ndiyo nyumba alitoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, inna Allaha astafa min waladi Ibrahima Ismail, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua katika watoto wa Ibrahim, amemchagua Ismail. Wastafa min waladi Ismaila bani Kinana, na akachagua kutokamana na watoto wa Ismail akawachagua watoto wa Kinana. Wastafa min bani Kinana Quraisha, na akachagua kutokamana na bani Kinana akachagua Quraish. Wastafa min Quraisha bani Hashim, na akachagua kutokamana na Quraish akachagua watoto wa Hashim. Wastafani, na akanichagua mimi, min bani Hashim, kutokamana na bani Hashim. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na Abbas ibn Abdul Muttalib, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha khalaqa al-khalqa, hakika Mwenyezi Mungu ameumba viumbe, faja'alani min khairi firaqihim, akanijalia mimi ndiyo katika mapote yao, wa khairi lfariqaini, na bora zaidi kati ya mapote mawili. Thumma takhayyara alqabail, kisha Mwenyezi Mungu akachagua makabila, faja'alani min khairi lqabila, akanijalia mimi kutokamana na kabila bora. Thumma takhayyara albuyuta, kisha akachagua nyumba, manyumba, faja'alani min khairi buyutihim, akanijalia mimi kuwa ni katika nyumba bora zaidi. Fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baita, mimi ndiyo mbora wao kinafsi, kidhati, mimi mwenyewe na mimi ni mbora wao wa nyumba. Kwa hivyo ndugu wapenzi wa Islam, hii ndiyo nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tulivyoitaja kutoka kwa Abdullahi mpaka kwa Adnan. Alimamu Malik yeye amechukiza kuiangatisha nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa Nabii Adam. Ni kweli Mtume babu yake au babake na baba yetu sote ni Nabii Adam, lakini ile kuiunganisha nasaba haijathubutu kutoka kwa Nabii Ibrahim mpaka kwa Nabii Adam alayhi assalam. Wa hadha annasabu ashrafu al-ansab, hii nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoieleza ndiyo nasaba tukufu zaidi. Sasa baada ya kujua nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu wapenzi Waislamu, tumejua kuwa nasaba imetoka kwa Sayyidina Ismail. Ismail alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka watoto wake pia ilikuwa namna hiyo hiyo. Ilikuwaje Makureishi kisha wakaja wakaabudu masanamu? Mwenye kitabu yasema kana mu'dhamu al-arabi yadinuna bidini Ibrahimi alayhi assalam mundhu an nashaat dhurriyatahu fi Makkah, walikuwa wengi wa Waarabu wakifuata dini ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam kuanzia kienee kizazi chake katika mji wa Makka. Walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimpwekesha na wakijilazimisha katika kuifuata dini kama hii. Wenyewe wasema mpaka alipokuja bwana mmoja waitwa Amru ibn Luhai. Huyu alikuwa ni kiongozi mwa kabila la Bani Khuzaa. Huyu bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia, alikuwa ni tajiri ajabu, na funguo za Al-Kaaba zilikuja zikatoka katika mikono ya kizazi cha Ismail kikaingia kwa hawa Bani Khuzaa, funguo zikaanguka kwake. Ikawa wale mahujaji wanaokuja katika mji wa Makka kuja kuhiji, yeye ndo alikuwa akiwasimamia. Katika mambo ambayo kwamba yalitokea, Bani Khuzaa na hawa Jurhum, kabila la Sayyidina Ismaili ile ambalo alioa, kabla ya kuja huyu bwana kulitokea vita, ugomvi, ambapo ugomvi huu ulileta maafa makubwa. Katika maafa ambayo yaliletwa ni kupotea kisima cha Zamzam. Wale kabila la Jurhum walikiziba na kufinika na kikapotea. Sasa huyu Amru ibn Luhai aliposhika yeye mamlaka, akawa ni kiongozi wa Bani Khuzaa na funguo za Al-Kaaba ziko katika mkono wake, akilisha wale mahujaji. Alikuwa ni tajiri ajabu. Wakati mmoja akatoka akasafiri, akaenda katika miji ya Sham. Alipofika katika miji ya Sham akawapata waabudu masanamu. Jambo kama lile, mwenye kitabu asema, likampendekezesha yeye sana, na akadhania kuwa ndiyo haki, kwa sababu mji wa Sham ni mji wa mitume na vitabu, ndiko miji ambayo kwamba kumeteremshwa mitume wengi, kumeteremka vitabu Taurati, Injili. Akaona kule kwa kuabudu masanamu ndiyo haki, kwa sababu ni miji ambayo kwamba kumepatikaniwa mitume wengi. Akawaomba sanamu moja, akapewa sanamu ambalo kwamba laitwa Hubal, na ndio sanamu lililokuwa kubwa katika mji wa Makka. Liliketi muda mrefu mpaka kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka fathu Makka ndipo kuja kuvunjwa. Sasa Hubal ndio lililokuwa sanamu kubwa. Limetoka wapi? Limetoka mji wa Sham. Alokuja nalo ni huyu Amru ibn Luhai al-Khuzai. Huyu alipofika nalo akalitia ndani ya Alkaaba ndani, manake yeye ndo mwenye funguo, yeye ndiyo ameketi kiongozi, watu wote wakuelekea yeye. Ni tajiri, na twajua matajiri vile wana kauli. Haikuanza leo, tumekuanzia wakati huo. Maka ilikuwa kama tulivyosema, Zamzam ishapotezwa, hamna maji, yeye ndo atoke akawatafutie watu maji. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mkubwa, ana athari kubwa, kauli yake anachosema yasikizwa sana. Basi akaanza kuwalingania watu wa Maka katika ibada ya kuabudu masanamu, Ndipo watu wakamwitikia, ikaanza kushika polepole, ikaenea katika mji wa Makka, ikaanza kutoka mpaka katika miji mingine. Asema wakana Hubal min al-aqiqi al-ahmari ala surati insani maksuru al-yadi al-yumna, maksuru al-yadi al-yumna adrakathu Quraishun kadhalika. Huyu Hubal alikuwa ni sanamu ambalo kwamba limetengezwa katika sura ya mwanadamu, umevunjwa mkono wake wa kulia. Makureishi alimpata hivyo kuwa hana mkono wa kulia umevunjwa. Fajaalu lahu yadan min adh-dhahabi, wakamtengezea mkono kutokamana na dhahabu. Wakana awwalu sanamin lilmushrikina wa a'dhamahu, na alikuwa ndiyo sanamu la kwanza la washirikina na mkubwa wao na mtakatifu wao kwao hao Makureishi. Wakaanza kufanya ibada za kuabudu masanamu, basi wakaanza kutengeleza masanamu wengine. Imekuja katika riwaya nyingine, huyu bwana Amru ibn Luhayy, huyu bwana katika riwaya nyingine imekuja aliwahi kukutana na Ibilisi au mashaitani, akazungumza nao, akaonyeshwa sehemu ambayo kwamba wale masanamu wa Nabii Nuh walipokuwa wamezikwa, wale kina Wadda, kina Nasra, Wadda, Suaa, Yaghuth, Yauq, akawapata, akawachimba, akawatoa, akawapeleka katika makabila ya Waarabu, akawagamiza. Ndio wakaanza wakashika Waarabu katika kuabudu masanamu. Ndugu wapenzi Waislamu, wanazuoni wamezungumza mingi kuhusu masanamu, kuwaeleza makabila tofauti hawa walikuwa na masanamu aina gani. Wengine wakaeleza kuwa sanamu fulani huyu ni wa mvua, sanamu huyu wa chakula, sanamu huyu wa mchana, sanamu huyu ni wa usiku. Yaani kwa ufupi, wakazama kuzama katika kuabudu masanamu. Maashira almuslimin, mpaka hapa tutakoma insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia, kesho tutakuja tueleze manakibi jaddi Rasulillah, tutakuja kueleza utukufu wa mababu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tujue na wao pia waliingia katika shirki kama hizi au wao waliokoka. Takuja kesho inshallah tuone tena. Mwenye kitabu ameeleza mmoja mmoja kuanzia Maadi kushuka mpaka kwa Abdul Muttalib. Inshallah Mwenyezi Mungu akituafikia tutakuja kueleza. Kabla hatujafunga darasa, itakuwa insha Allah Jumatatu, Jumanne, Jumatano tukizungumza sira, na Alhamisi, Jumamosi na Jumapili itakuwa tukiendelea na durusi za tafsiri, na ikiwa kutakuwa na mabadiliko yoyote insha Allah, au kutatoka rai wazee tunao, tutasikiza rai zao. Mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.